Kama wewe mtu ana mme alafu shemeji zake badala waniulize kwanza, wanaenda tu kwa mme directly kumuuliza usaidizi, ni kukosa heshima.
Unajua mashemeji au mzazi, hapo kuna tofauti mbili, kwa sababu wa mashemeji au makaka usaidizi wao ni muhimu, lakini hauna nguvu kama mama.
Naam. Naam.
Mama kwanza tuchukue, kabla mi sijaingia katika mduara ndani kutumbukia, mama ni kitengo gani katika ndoa na mke ni kitengo gani katika ndoa na mtoto aliyooa ana kitengo gani?
Naam.
Kama vile Rashid amekuja vizuri, inatakana kwanza mnakaa chini mnajuzana, unamwonyesha kwanza mamangu alivyo, tabia yake, ndoa ndio idhibiti.
Naam.
Kwa hivyo mamangu saa ingine niachie mimi nitembee naye kwa sababu namjua, sitaki zile hasira zake saa ingine za kuomba kitu kwa fujo, wewe ukaona kama ni dharau ama analazimisha.
Naam.
Mweleze mapema. Alafu naye mke ataka akiingia katika ndoa ajue ndoa ni nini, na mimi kujiunga na hii familia, mimi ni chombo gani katika hii ndoa?
Naam.
Ni chombo cha kupatanisha. Manake mke wakati wote akiwa katika ndoa ni waku kujenga ile boma yote kwa jumla, kuanzia mama mpaka chini, familia mzima.
Naam.
Ni mke aitengeze, aivutie, ndio ndoa izidi kuneema. Na kuna wake tofauti kama wakiolewa tu wakishaingiza mguu wanabadilisha sura, inakuwa sura ingine. Sasa mimi mume wangu ni mimi ndio nda control.
Si amepata mamlaka sasa, si ni mke?
Sasa hapo ndipo tunakujia. Sasa naye mtoto wa kiume kwa sababu penzi limekolea, amesahau kwamba ana mzazi mama. Inafika wakati mama akitaka kitu anamwambia bibi, anamwambia mama mkwe, pitia kwangu kwanza kabla mtoto wako, manake mimi ndio napanga bajeti ya nyumba kama msaidizi. Na ndipo pale Nancy, unaona wanawake tunaambiwa wengine tunavunja ndoa zetu sisi wenyewe na mikono yetu, kwa sababu mama ni kitu, ukae chini ujiulize, huyu kama hakumzaa huyu kijana niko naye kama mume wangu, ningempata wapi? Huu mama ndio amenibeba mpaka nikawa na mume. Kwa hivyo huyu mama ni chombo cha mimi nikilee, si chombo cha mimi kumpeleka kombo kombo. Sasa pale wa mabibi wa kisasa wa usasa wanapo mama kutaka kitu, naye mama unajua, ukimwambia kitu saa ingine ataona nikikeuka hii sheria, mama mwenye nyumba ameniambia nitaharibu penzi la mtoto wangu, nitaharibu ndoa yake. Kwa hivyo kila wakati yeye anafata ule mkondo, anamwambia basi mwambie mtoto wangu nahitaji kitu fulani. Kwa hivyo sengine huyu hata mama afikishi ile ripoti ama anataka kiwango fulani ya usaidizi, yeye sasa atapima, huu mama alitaka usaidizi ya 10,000 anampa 3,000. Unaona? Sasa akiulizwa na mama, mbona mi niliomba 10, mbona huu bwana amekupa tatu nilete?